Na
Nikianza kwako, kwa Mukwala, kuna katika washambuliaji waliopo kwenye klabu hizi za ligi kuu, kuna mshambuliaji yoyote ambaye ana sifa alizokuwa nazo Mukwala?
Sifa ya sifa ni ya Mukwala, Dube wote ni roaming number 9, wanaenjoy zaidi kuhusika kwenye mchezo.
Style of play akiwa uwanjani ndio engo ya swali langu.
Clement Mzize pia naye akicheza kama number 9, naye ni roaming number 9, anapenda zaidi kutembea kushoto kulia na drop in between, anahusika kwenye box, anakuwepo. Kwa hiyo kwa maana ya aina ya uchezaji, wapo ma center forward wengi ambao wanacheza kama Mukwala. Mimi nadhani Mukwala ni alikuwa sahihi alivyoniambia msimu huu anataka kuwa top scorer. Yaani feeling yake ilikuwa sahihi. Na inawezekana kama angekuwa anapata dakika za kutosha hii leo tunazungumza angekuwa na magoli hata 15. Unajua juzi baada ya game ya Simba, achana na hii game ambayo imemalizika, game iliyopita walicheza na nani? Na Namungo eh?
Na Mungu.
Na Namungo eh? Kuna kitu aliposti Insta story, ni mtu ambaye alikuwa anasikitika akimwambia Mungu kwamba anasubiri wakati sahihi wa yeye kupata nafasi. I don't know kama Fadlu alipata hiyo message, aliiona, sijajua, lakini nilichokiona juzi alipata nafasi ya kwanza and he was superb kiukweli. He is a number 9 ambaye anapenda kutembea kwenye maeneo tofauti. Kwenye channel zote mbili utamuona kwa sababu ana kasi, ana uwezo wa kucheza kwenye tight areas, ana uwezo wa kudrop in between, kulink up na kina Jean Charles Ahoua, and then ukimuhitaji kwenye box unamkuta. Nenda katazame magoli yote matatu, movement zake zote zilimkuta kwenye box. Goli la kwanza cross imepigwa na Duchu as a number 9, alifanya fake movement kama anapita upande wa kushoto wa center back and then akarudi upande wa kulia kwa ile cross ambayo imepigwa upande wa kulia na Duchu, akaenda kuscore bonge moja la goli. Tazama goli la pili ambalo alikuwa assisted na Elie Mpanzu. Umeona eh? Pre assist ya Kibu, Mpanzu amepiga cross. Alichokifanya, center back mmoja amekwenda kwenye goli moja kwa moja kulinda upande mmoja, and then center back mwingine amekaa near post. Alichokifanya ni kukaa nyuma ya huyu center back ambaye amekaa near post. The cross was brilliant, imefika pale pale, amescore. Goli la tatu ni rebound. Mpanzu amepiga, kipa amepunch. As a number 9 unatakiwa kuwa mbwa mwitu kwenye box, ndicho alichokifanya. Mpira unakukuta mule mule kwenye box, una convert ni goli. My friend, wewe ukiwa ni Lawi, wewe sijui ni center back wa namna gani, hakuna beki yoyote ambaye anaenjoy kucheza na mshambuliaji ambaye anahama, hakai kwenye sehemu moja. Yupo kushoto anakwenda kuscan nafasi, yupo kulia anascan nafasi, ana drop in between anascan nafasi. Wewe kama ni center back hujui ni muda gani utakuwa naye kwenye boksi, kwa sababu muda wote anahama. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kuna muda unahisi yuko pembeni kushoto, kumbe tayari yuko kwenye box.
Ila Hansi, kwa wakati ule Juma hayo alikuwa sahihi, kwa sababu hizi nafasi ambazo Mukwala anazipata hata wakati ligi inaanza alikuwa anazipata na alikuwa anakosa mpaka Simba wakafikiria kumuongeza Lionel Ateba.
Yaani unajua mpango wa kumwongeza Ateba ulikuwepo tu.
Mimi anacho namalizia Evans kidogo. Mimi nadhani nilisimama na Mukwala na kila mtu anakumbuka.
Yeah.
Kuna wachezaji wanahitaji kuadapt kwa sababu ligi ni mpya. Ametoka Uganda, amekwenda Ghana, and then ameswitch, amekuja Bongo. Haijui Bongo vizuri. Kuna wachezaji wanahitaji kuadapt. Akisha adapt gari limewaka kwenda mbele. Umeona? Mukwala ni mshambuliaji mzuri ambaye alihitaji kuadapt. Na sasa hivi aisha adapt, anaonesha alichokuwa nacho. To me, kwa sasa Mukwala ni bora kuliko Ateba.
Okay.